Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema hayo bungeni mkoani Dodoma wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge wakati wakichangia bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016/2017 na kuongeza kuwa kupitia ruzuku hiyo anatumai wakulima watanufaika zaidi na kilimo.
Namna ya kuiweka ile formula kwenye bidhaa inapoingia, mathalan mbolea inapoingia iwe imeshakuwa na ruzuku, na tunapiga hesabu hiyo ambayo itasaidia kwamba bei iwe ile ile ambayo inakuwa sawa na iliyokuwa inatumia vocha, lakini iwe wazi kwa tani zote ambazo zinapatikana. Tuhangaike na namna ya kulinda mbolea yetu isiende katika mataifa mengine kwa sababu itakuwa ya bei nafuu.
Awali bungeni hapo, baadhi ya wabunge waliohoji mambo mbalimbali yanayohusiana na wizara hiyo ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ikiwemo migogoro isiyokwisha ya wakulima na wafugaji, na kusema kuwa ni kero ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi kabla hazijaleta madhara zaidi.
Lakini leo tumeamua kuanza kuwagawa Watanzania hawa badala ya kutafuta suluhu ya kudumu. Enzi za Mwalimu Nyerere migogoro hii haikuwepo, lakini baadaye hivi sasa watu wamehodhi maeneo makubwa, wakulima hawana sehemu ya kulima, ranchi zimehodhiwa zilizokuwa za serikali. Serikali ilitoa maamuzi kwamba zaidi ya ekari 5,000 zigawiwe wananchi hawa, lakini hakuna kitu. Wamegawana vigogo. Sasa hivi wanakuja kuamua kuwatenga wakulima na wafugaji.
Lakini pia tamaa wakati mwingine za viongozi katika maeneo ya chini kuweza kutaka kumilikisha watu kwa kukiuka taratibu. Lakini pia na siasa inaingia. Tukiondoa siasa katika swala la umilikaji wa ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi itapungua sana, kwa sababu kila mmoja anaguswa katika eneo hilo.
Majira ya asubuhi, almanusra bunge liliahirishwa kwa muda shughuli zake zilizokuwa katika ratiba kuweza kujadili kwa dharura hoja ya upungufu wa sukari ambao unalikabili taifa kwa sasa.
Sukari Nzega ni shilingi 4,000. Navyoongea na wewe sukari Igunga ni shilingi 3,000. Navyoongea na wewe ukienda Sengerema, everywhere in the country sukari imekwenda mbali sana. Sasa mimi nilitaka jambo hili ni jambo linaloumiza wananchi, tulijadili kama wabunge, tulifanyie maamuzi na tuiagize serikali.
Wananchi wangependa bei ya sukari kwanza ipatikane, lakini ipatikane kwa bei rahisi. Tuvute subira, serikali inalishughulikia swala zima la sukari.
Hata hivyo, naibu spika Dr. Tulia Ackson alikataa kujadili hoja hiyo kwa kusema kuwa tayari Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikwisha lieleza bunge kinachofanywa na serikali hivi sasa kama njia ya kubaini kama upungufu wa sukari upo au la. Kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.